As
Ukiona familia kuna watu wanawatokea kwa ndoto, kwa kuzungumza kupitia vinywa vya watu, wale watu moja kwa moja wapo kuzimu, kwa sababu mizimu ina uhusiano na kuzimu.
if you see the families that some appears in the dreams or in the, it means those people are in Hades, because Hades
Ni roho ambazo ziliondoka duniani, lakini bado zinajiona zinaishi duniani, ndiyo maana zinatokea.
they went to the God of the thing, but they said they are still living in this world. That's why they appear.
Na watu wengi haya mambo hawayajui.
And many people do not understand this.
Nakumbuka mwaka 2010 wakati nyumbani kuna teswa na hizi nguvu za giza, alifika mtumishi mmoja wa Mungu.
I remember when at your there left one man of God.
Yule mtumishi akaanza kuomba.
That man started praying.
Alipoanza kuomba, ni kweli alikuwa na nguvu, lakini hakuwa na maarifa.
When he started praying, he saw that he had power, but he had no knowledge.
Dogo wangu wa kike akasema, namuona babu.
But his little sister, she said that
Babu alishafariki toka mwaka 2000.
our grandfather has died a long time ago.
Yule mtumishi akasema kumuona babu sio vibaya.
And that man of God said that it is he
Akasema babu anasema tufanye hivi na hivi.
she said that our grandpa said to and that man said that do so that because he had no understanding, because I did not know.
Na yule mtumishi akasema fanyeni hivyo. Kwa sababu sikuwa na maarifa, kwa sababu nilikuwa sijui. Baada ya kuwa nimeokoka, nimeanza kuyajua haya mambo, nikajua ya kwamba hakuna mahusiano yoyote kati ya mtu aliye hai, kati yako wewe unayepumua, kati yako wewe unayeishi na watu wa kale waliokufa.
After I was born again, I started understanding these things. I understood that there is no any connection before the moon is living, the man who is living, before the man who is living, and those who have died a long time ago.
Mtu akifa amekufa, hataonekana tena duniani.
If you are dying, you can never be seen on this world.
Lakini kuna watu wanatokewa wakati mwingine na mashangazi, wakati mwingine na wajomba, wakati mwingine na baba aliyekufa, wakati mwingine na mama aliyekufa, wakati mwingine na bibi aliyekufa, wakati mwingine na baba aliyekufa.
But there are people they appear. At the time they are, at the time they are fiancés, at the time their fathers who died, others their mothers who died, others their relatives who died, others their relatives who died.
Wanaanza kuzungumza na wewe.
And they started talking with you.
Hiyo ni hatari sana.
That is very dangerous.
Wakati wanazungumza na wewe, wewe nao unasema unamwamini Yesu, unasema mimi ninamwamini Yesu.
When they are talking with you, they say that you believe in Jesus. And you say that I believe in Jesus.
Nataka nikwambie, kama unamwamini Yesu hujafunguliwa.
They want to tell you, if you believe in Jesus, you are not being delivered.
Ni jambo la ajabu sana.
It's very dangerous.
Ndio maana watu wengi baada ya kuokoka mambo waga yanaanza kuwa magumu.
That's why many people after being born again, things start being become hard.
Yanayofanyika, kitu kinachofanya mambo yawe magumu ni hizi roho za mizimu, kwa sababu zinaona umeasi, zinaona umeleta Mungu mwingine.
What causes things to be hard are these idol spirits. Because they saw that you are disobedient, they saw that you are born a new God.
Lakini nataka nikutangazie siku ya leo, kama Bwana aishivyo, kila mtu aliyekamatwa na roho
But I want to declare to you this day, as Lord lives, everybody who have been